Ukiota ndoto umevaa gunia, ukiota ndoto umevaa gunia. Watu wengi wengine wanaota ndoto wamevaa gunia na anaanza kushtuka, kwa nini nimevaa gunia? Kwa nini nimevaa gunia? Maanake ukiona unaota ndoto umevaa gunia, maanake Mungu anazungumza na wewe kwa namna ya kipekee sana kwamba maisha yako yanahitaji toba, yanahitaji msamaha. Maanake toba inamaanisha gunia, gunia inamaanisha toba. Sasa unapoona umevaa gunia, alafu kwa nini nisivae suti? Kwa nini gunia ni vazi la unyenyekevu? Ndio unakuta ukisoma kitabu cha Yona anaambiwa alipoenda ile nchi akawaambia wale watu kuanzia mfalme, yani ni rais wa ile nchi, wakavaa magunia, wakavaa nguo za magunia, wakafunga wasile wasinywe, ili waweze kuomba toba mbele za Mungu. Sasa ukiona umevaa gunia, lisikupe shida kwamba ni Mungu anakwambia unatakiwa uombe toba kwa Mungu. Unatakiwa kuwa ni mtu wa toba mbele za Mungu. Yaani unatakiwa maombi ya toba, toba, msamaha. Kuna mazingira au ni nchi au ni wewe au ni familia imemkosea Mungu, unahitaji toba, uingie katika toba ya kushuka sana. Ndio unaona Mungu anakuambia kwamba ni gunia. Gunia ni ishara ya kushuka sana na kunyenyekea sana chini ya mkono wa Mungu ili uweze kukusaidia na kukusamehe. Kumbuka Yona alipoenda katika ile nchi, alipoambia watu wote walifunga, walivaa magunia, wakajipaka majivu, ishara ya kutubu na kusema Mungu tusamehe. Basi mimi naitwa Pastor Nyundo, unayenifuatilia, unaopenda ninavyokutafsiria ndoto, na Mungu amenipa hiki kitu. Mimi naitwa, jina langu kabisa naitwa Yusufu Mandoto, Yusufu Josefu Nyundo, lakini ninapenda sana kuitwa Yusufu Mandoto, manake mimi ni Yusufu kabisa. Yule kwenye Biblia ni mimi tena, Mungu amenileta kwenye kizazi hiki. Basi niseme unaweza ukasikia moyoni mwako kusapoti kwa sadaka yako. Namba hizi tunazitoa, lakini pia unaweza ukapiga kwa ajili ya kuhitaji elimu, lakini pia unasikia kusapoti kwa ajili ya sadaka yako. 0756 56 8003, 0756 56 8003. Jina linakuja Oriva Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika mahali sahihi sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. God bless you. I love you so much. Tunakupenda, wewe ni wa thamani.